Katika swala la uchunguzi na mashtaka, TAKUKURU mkoa wa Tanga tumepokea jumla ya taarifa 141 ambapo taarifa 101 zinahusu vitendo vya rushwa na taarifa 40 hazihusu vitendo vya rushwa. Sasa hapa maana yake ni nini? Kwa sababu mara nyingi wananchi wanapokuja, walio wengi bado wana imani na taasisi. Kwa hiyo wengi wanapopata taarifa ambazo hata hazihusiani na vitendo vya rushwa wanaendelea kuja katika ofisi zetu kuleta malalamiko. Lakini sisi hawa nao tunaendelea kuwasaidia ili kuwapeleka katika maeneo ambayo yanahusika. Maana tunapokea taarifa nyingi. Sasa hapa ndio maana utaona tunasema kuna taarifa 40 sio za rushwa. Kwa hiyo hawa tuliwapa msaada wa kwenda maeneo mbalimbali ili waweze kupata huduma ambayo walikuwa wanahitaji. Na hii, ndugu waandishi wa habari, mtaipata kwenye kiambata, nimekiambatanisha. Tutakapowapa press mtaona mtiririko wa taarifa hiyo. Aidha, katika kipindi hicho tumefungua mashauri 9 mahakamani na jamhuri imeweza kushinda mashauri mawili na jumla mashauri 27 bado yanaendelea katika mahakama zetu mbalimbali katika mkoa wa Tanga. Vile vile kama mnavyofahamu, sasa hivi vile vile tuna programu yetu ya TAKUKURU Rafiki kama mnavyoona bango letu hapa. Kikubwa zaidi tunasema tambua, panga, tekeleza, nufaika. Hizo ndio nguzo zetu za kutekeleza TAKUKURU Rafiki. Programu ya TAKUKURU Rafiki imekuwa ikiendelea mkoa mzima, na hasa mara nyingi tunakwenda kwenye maeneo ya kata ambapo tunakutana na wananchi kwenye maeneo ya kata ili kusikiliza kero zao ambazo tunaamini tukizifuatia utatuzi mapema kwa kushirikiana na wadau watoa huduma inaweza ikapunguza vitendo vya rushwa ambavyo hapo mbele vinaweza vikatokea. Sasa katika programu hii kwa kipindi hicho tumeweza kufikia kata 18 na kero 136 zimetambuliwa na kuchambuliwa na kero 117 zimetatuliwa. Kwa mfano, tunaweza tukaenda kwenye labda lesi kata yetu ya Usagara. Tunaweza kufika pale tukakaa tukajaribu kuambia wananchi, wakajaribu kueleza kwamba hapa wana kero ya kitu gani. Labda wakasingizia wakasema kwamba huduma ya maji, labda hapa maji hayatoki au pressure ndogo, au labda wengine hatujafungiwa mita na nini. Sasa sisi kama TAKUKURU tunaichukua ile kero, baadaye tunamtafuta mtu wa Tanga UWASA, anakuja anakaa anatoa majibu kwa wananchi kwamba wana mpango gani wa kutatua kero ambayo imeonekana kwenye eneo lao. Na hili hapa tunazishukuru sana taasisi kwa maana ya TANESCO, Tanga UWASA, hizi zote zinatoa mahakama, polisi, wamekuwa na mwitikio chanya sana pale tunapowaita ili waweze kutolea jibu ya kero mbalimbali ambazo tunakuwa tumekutana nazo kutoka kwa wananchi katika kata zao au katika maeneo mbalimbali ambao wanakuwa wameziona ambazo zinawaletea changamoto katika maisha yao ya kila siku. Lingine kabla ujua, pamoja na vitu vingine, tunatakiwa ushirikiano na wadau. Ushirikiano na wadau, TAKUKURU mkoa wa Tanga tumeendelea kushirikiana na wadau. Wadau wetu ni kama nyinyi waandishi wa habari, kama hivi leo mmefika tunapokuwa na taarifa zetu ambazo tunazitoa kila baada ya miezi mitatu, tunashirikiana na nyie. Lakini vile vile waheshimiwa wakuu wa wilaya tunapokuwa na semina zetu tukiwaomba kwa ajili ya kutaka kuwa wageni rasmi, wanatufikia na kutushika mkono katika kutekeleza ili, nao ushirikiano wetu unakwenda vizuri. Na hapa naomba niwaahidi tena, nirudie ahadi yangu ambayo nilitoa wakati na yaingia mkoa wa Tanga kwamba tutatafuta siku tukae na waandishi wa habari. Nataka safari hii kabla hatujakwenda, kabla kota haijaisha, ili tukae, kwa sababu kuna mambo mengi hapa nchi yetu tutakuja kwenda kuyafanya hivi karibuni. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa hivi karibuni utakuja. Kwa hiyo ni muhimu waandishi wa habari tukae tuangalie namna gani kwa pamoja tunafikisha elimu kwa watu wetu kuja kujihusisha na vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni. Kwa hiyo nao tutajipanga namna gani ya kuweza kwenda pamoja na nyie. Pia vile sekta tumesema na sekta nyingi za viongozi mbalimbali wa taasisi za haki jinai. Mara nyingi tunakuaga na sekta za watu wengine, na hapa karibu juzi umeona tulikuwa tuna siku yetu ya sheria, na sisi ni wadau nao tulikuwepo wote kwa pamoja tukitekeleza majukumu. Kwa hiyo swala hili zote la hii ambayo nimezungumza shirika kwamba tunashukuru inakwenda vizuri. Sasa nije kwenye kipengele kwamba mikakati yetu ni ipi kwa kipindi cha Januari Machi. Tumejiwekea nini sisi kama taasisi, majukumu gani ambayo tunataka kwenda kuyatekeleza? La kwanza, kuimarisha utekelezaji wa mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji wa awamu ya 4 NACSAP 4. Kama unavyojua tuna mpango mkakati na umezinduliwa hivi karibuni, ambao nao ndo kama dira yetu ya mapambano dhidi ya rushwa ambayo tunaendelea, kwa kushirikisha kila taasisi katika kujenga uwezo wa uendeshaji shughuli za kamati za maadili katika taasisi hizo, kuwezesha upatikanaji wa nyaraka zinazohusu maadili na kuwafanya watumishi waelewe misingi ya maadili na waenende katika maadili ya utumishi. Na hapa naomba niwaahidi kabisa waandishi wa habari, tunataka tufanye semina na wakuu, tuseme wakuu wa vituo vya afya na zahanati zilizopo katika mkoa wa Tanga. Na katika semina hiyo tutamhusisha mganga mkuu wa kituo wa zahanati Na matron, na hivi vituo kama tunavyojua vina wahasibu, wahasibu nao watakuwepo. Kwa nini tunawasema wahasibu? Kwa sababu kama tunavyojua katika sekta ya afya fedha nyingi nazo serikali zinakwenda kutekeleza miradi mbalimbali. Kwa hiyo vile vile, lakini hatutasahau wawakilishi wananchi. Kwa hiyo tutampata mwenyekiti na mjumbe mmoja. Kikubwa zaidi ni kuwajengea uwezo wa kujenga maadili katika usimamizi wa sekta ya afya. Kwa hiyo hili tukalipana na hii mkutano wetu huu unaweza ukajumuisha takriban watu kama 170 kwa vituo ambavyo tunavyo katika mkoa wetu wa Tanga, kwa hiyo idadi ambayo nimeitaja.